Hello everyone, it's King'oriulemsapere. Najua nimekuwa away for a long time. Oh, okay, since ile time tulienda kwa mathe na kina Suzy na Mange and okay, vitu hazijakuwa zikienda poa since that day. 'Cause from my perspective nilikuwa naenda kuintroduce Suzy, so nilikuwa nadhani mathe atafurahia juu ya kuintroduce Suzy home. So by the way, hii ni kitu nilikuwa nimepanga for a long time. Nilikuwa nimepanga for a long time niende ni surprise Suzy kwa kumpeleka home, at least aone niko serious. Unaona? 'Cause alikuwa nadhani namchezea. Na mdouble deal. Unaona? So akakam kufind out ya kwamba niko na Maggie and alikuanga wife yangu. Na by the way, Maggie amekuwa akiishi home na my parents. Na kama by the way, sijakuwa nikiongea hii sana, but watu wamekuwa wakinielewa vibaya, unacheki? Watu wamekuwa wakinielewa ya kwamba sijui na date Suzy na niko na Maggie, of which it's not true. Maggie sijakuwa na yeye. Maggie nilikuwa na yeye before. Unacheki? Nilikuwa na yeye before, but for now tukaachana na yeye kwa sababu hakuna haja uendelee na relationship ama uendelee na marriage yenyewe haikuji, unacheki? So mi nikaamua kumove on na life yangu since Maggie alikuwa disturbed sana na ni mtu ambaye haambiliki, unacheki? Kwa sababu okay, ukiwa bwana wa nyumba kuna ile heshima una feel as in unahitaji, eh? Kuna kale kafuraha una feel wakati as in wife yako anakuheshimu pale hivyo. Of course mi nilijaribu sana kuishi na Maggie, but Maggie ni wale wasee ukienda alongside yake anasahau wewe ni nani, unacheki? So mi nikaamua sasa niishi kivyangu, na by then Maggie alikuwa na unexpect mtoto. So unajua aje, mathe alisema hakuna mahali Maggie anaenda, na Maggie akaamua kuishi kwetu. So what I did, mi niliambia mathe basi ni sawa, we hujui yenye tumekuwa tukienda through na Maggie, eh? Nyumba haikaliki, it's like hell, unacheki? So mi nikaona hakuna haja mi nishinde hapa tukisumbuana na kuna pengine mtu eventually atakuja kuumia, hakuna haja mtu aumie. So mi nikaamua mi nijikate tu roho safi na niende nitafute life ingine pahali pengine. Ndio maana sasa nikakuja tao kutafuta hustle huko. So nilikuwa nataka kusema tulienda home na vitu zikaharibika, and actually before hata tufike nyumbani Maggie alikuwa ashaharibu kila kitu. 'Cause alikuwa ameleta sijui ni ushaenda nyumbani as in hadi ukipatana na watu wa ushago unaaibika bana. Maggie ni wale wasee wanaweza kuaibisha mbaya sana, unacheki? So mi nilikuwa tu nimeenda kuintroduce Suzy kwetu at least, na watu wanafaa kuelewa ya kwamba Okay, hakuna haja ya kujiforce kwa love, by the way. I think kila mtu anajua. Kama love yenyu haiwork out, mnafaa muende kila mtu njia yake. At least muone kama kuna mahali pengine wewe utaenda upate furaha yako, but hamwezi ishi tu hivi kwa sababu tu ni lazima ukae hapo kwa sababu mtu sijui ako na mtoto wako. No, mi nataka kusema hivi. Maggie kuwa na mtoto wangu si kusema ati hawezi niacha, kwa sababu hata mi si wa kwanza. Watu washaikuwa hata na watoto wakubwa na wanaachana, si hata huyo mdogo hivyo. Watoto wakubwa wengi na wanaachana. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu zenye hawaelewani. So hawezi force love, by the way, na mnafaa mnielewe actually, hawezi force love. Mwacheki. So okay, kuna vitu mob sana zinaweza kuonyesha kwamba unapenda msee ama unamrespect, unaona? Na kama marriage yenu hakuna respect na nini, kila time ni quarreling, hakuna place yenye mnaenda. So mi nilikuwa nataka kusema niko hapa kwa sababu nataka kuenda kwa Suzie. Na Suzie, tangia tulipotoka home hajakuwa akiongea na mimi. And actually amenihepa sana, hadi call zangu huwa hachukui. So vile walirudi na hakurudi peke yake, alirudi tu na Maggie kwa sababu sijui alikuwa amepanga deal gani, wakaacha mtoi. Unaona, wakaacha mtoi ndio waweze kurudi, unacheki. So venye walirudi sasa mimi sijui penye wako, unacheki. So ndio na maana nataka kwenda niwatafute, na at least nataka niongee na Wanjiku, niongee na Angel ndio at least ajaribu kwa sababu hata ile place yenye walikuwa wanaishi hawako, na siwezi eleza vizuri kwa nini waliweza kuhama, but sijui kama ni mimi, sijui kama mi sijui, but hawako hapo. And I'll have to use Angel at least aweze kuniconnect. At least yeye ako fiti. So nataka kuenda kwa sababu yes, tangia ile siku walitoka, vitu hazijakuwa poa. Mathe aligonjeka. Cause mathe ni yule mtu anakuanga na pressure, unaona, anakuanga na pressure. Pressure yake inaweza enda juu anytime. So vile vitu hazikuenda poa vile, na vile vitu ziliharibika pale hivyo, kwa sababu kuna vitu mob sana ziliweza kuharibika pale nyumbani. So mamangu pressure yake ikaenda juu. Na yake ni ile delicate, so mamangu ako mgonjwa pale hivyo. Na pia babangu ako pale hivyo ni msick, you know. And I think mtu mwenye at least anaweza kumwangalia at least ni Maggie. Maggie wameishi na yeye na yeye anamjua vizuri, anajua dawa zenye anatumia na anajua venye anamtreat ndio at least akuwe poa, kwa sababu ameishi pamoja. Mamangu amekuwa akipenda Maggie sana na ndiye alifanya hadi asiende, unaona, but sijui nitoe wapi Suzie saizi, sijui ako wapi wakiwa na Maggie. Saizi nahitaji Maggie aende nyumbani aangalie mathe kwa sababu mathe anamuhitaji.
At least akuwe in peace, at least akuwe poa. Hata huenda anaweza muona pengine hata afeel better, na sana sana mtoi. So my mama anahitaji sana sana kuona mtoi na anahitaji kuona bado Maggie. And so nina plan kwenda huko kwa kina Suzy. Sijui nitampata aje, but I think Angel will connect na tutaenda, kwa sababu najua hataki kuniona, sijui kwa nini. Hizo vitu kwa zenye zili happen huko na vitu nyingi, na pengine kuona ni kama mamangu hampendi, hakumu appreciate ama hakumu accept. So yeah. So sahii ile kitu nataka ni kufind Maggie arudi nyumbani, na si kwa sababu yangu, si kwa sababu ati napenda Maggie, ati kwa sababu ni wife yangu. Na siambii Maggie aende nyumbani kwa sababu yeye ni wife yangu, no. Naambia Maggie aende nyumbani, aende akaangalie mathe, sababu mathe ako hapo sahii ni mgonjwa, na fathe bado ako hapo, yeye ni mgonjwa. Sasa nani atawaangalia? Inabidi sasa Maggie, kwa sababu amekuwa huko na amekuwa akiwaangalia wote wawili. Sahii Maggie aache tu zile stories, sijui anataka kukaa town, unacheki, aende kwanza aangalie mathe, unaona, na babangu at least. Yeah, nenda story ya Suzy, naweza sema Suzy, hata kama yale yote yali happen, ujue ya kwamba kuna vitu nyingi sana ambazo tuliongea na tukasema ya kwamba as in, sisi ni watu wazima, si ndio? Na with all due respect and the maturity you have in your soul, you know, I can't let you go that easily. Unaona, mimi nakupenda, unaona, na roho huwa inafuata mahali ambapo inataka. Ona, mi roho yangu inafuata wewe Suzy, so usinitese, unacheki, usinitese, unaona, juu mimi nakupenda. Okay, kuna few things zenye zinafanya mimi nipende Suzy, 'cause Suzy ni mtu strong, Suzy ni mtu matured, Suzy ni mtu respectful, unacheki. 'Cause hata zile skills zote zili happen nyumbani, hakuwahi hata ongelesha mathe kitu mbaya ama nini, kwa sababu yeye ni mtu, ni msee mwenye anakuanga na respect zake. Na mimi nikwambie, hata wewe ukiwa hapo unajua hivyo. Kuna mtu unapenda, Kuna mtu unapenda hadi unasema huyu, I will fight for this love. Unacheki, no matter what, I will fight for it. Mimi siko kwa Suzy kwa sababu ya pesa yake, by the way. Siko hapo kwa sababu sijui ako na biashara ngapi. No. Niko kwa Suzy kwa kile ambacho mimi huwa naona ndani yake. Na kama wewe kuna kitu ambacho so far umeona kwa Suzy na unaona ya kwamba like Suzy angekuwa karibu, ningekuwa best yake. Unacheki? That kind of heart Suzy ako nayo. Na hizo vitu zenye umeona kiasi ambazo unaweza sema ati Suzy ni mfiti, Suzy ni mpoa, Suzy as in, ni mlovely. Hizo vitu umeona ni kidogo sana. Na mi vitu zenye nimeona kwa Suzy, juu nimekaa na yeye for a long time, ni vitu mob sana. Alafu sasa uniambie, okay, Niachane na Suzy. Na Suzy mwenyewe ni yule wife material. Unacheki? Ni mtu hata kama yeye ako na umri kubwa kuniliko, ako na ile respect ya kuwa ati huyu anaweza kuwa hazi yangu. As in, tukiweza kaa na yeye kwa nyumba tu atani respect kama mimi ni bwana yake. Unacheki? Hata kama mimi ni kama mtoto kwake ama mimi ni mdogo na yeye age yake iko juu. Ni yule msee bado anakurespect hata kama wewe umri yako iko chini. Akucheki ati kama wewe ni mtoto wake, anakucheki kama hazi yake. Unacheki? So hizo ni vitu zenye mi huwa napendea Suzy. Na nitasema hivi, nitaendelea kufight for that love. I need Suzy back. And this time loud, I'm so madly in love with Suzy. So, by the way, completely loving Suzy. So, I'll fight for it. By the way, mimi sitajali venye wasee watasema. Okay, wasee watasema sijui nini. Wachana na Suzy. Unataka pesa yako. Work hard. Mimi I always work hard. Na before tupatane na Suzy, sikuwa nakaa hivyo cause nilikuwa nalipa nyumba, nilikuwa najilisha. So nilipo kwenda kwa Suzy si ati napenda pesa yake sana kwa sababu sijiwezi. Mi nimekuwa nikiwork hard always. Unaona? Na hadi saa hizi hatuko na Suzy. Saa hizi hadi Suzy alinirusha nje. Bado na work hard. Sijapungukiwa, bado naenda vibarua napata hata pesa saa hizi nalipa nyumba. Suzy hanilipii nyumba, so I'm working hard. So siko kwa Suzy kwa sababu ya pesa yake, no. Niko kwa Suzy kwa sababu ya mapenzi yake, actually, mapenzi yake. So saa hizi Suzy nakutafuta, nakupenda na nataka ni tujenge familia pamoja. Unacheki? You deserve better, a better man, and I'm here for you. So saa hizi ile kitu na stress sana ni story ya Mathe. Mathe amekuwa msick. Na sasa nataka kwanza ni fixed mambo ya Mathe, alafu then after that nitaenda na nitatafuta Mage na ni Suzy. Tafuta Suzy na Mage aende angalia at least Mathe. Cause wao ndio wanajua venye wanapelekananga. Mi sijui by the way venye wanapelekananga na Mathe. Na kama wakati tulikuwa nyumbani Mathe alitetea Mage sana sana sana. So venye wamefikishana na Mathe mi sijui. So Mathe anataka tu Mage na mtoto warudi nyumbani. Na hiyo ndio najaribu kufight at least mamangu I feel poor, I feel better. Unacheki? And I'm trying to work extra hard so that naweza angalia familia yangu huko nyumbani, like mathe na nani na fathe. So for now naenda kutafuta Suzy. Juu nikipata Suzy nimepata Mage, cause Mage wako na Suzy. Wenye sasa walipanga zinu wakienda nyumbani Mage akai hapo, wanarudi na Suzy tao. So the best thing to do ni kutafuta Suzy, na the best way to find Suzy ni tuende na Angel. Angel wampigia, at least simu ya Angel hawezi kosa kuchukua. At least tuende niwaambie hivyo, at least nikuwe in peace that mamangu amekuwa mpoa, cause kuna zile dawa huwa anatumia na Mage mwenyewe anazijua, acheki. So hiyo ndio kitu yenye nataka kufanya, ndio nataka at least nifanye from now. And please, please, Team Suzy, ningetaka tu mnielewe na mnielewe tu kitu moja. Mimi napenda Suzy na mnielewe vizuri sana. I'm not here after her money. I'm here after her love. Umenicheki? Umesikia? So niko hapa kwa sababu ya love ya Suzie si kwa sababu ya pesa yake. My love for her even I can't explain. But ile kitu ya muhimu sana ni eti ningetaka kutake responsibility zangu kama baba mtoto, mtu ambaye niko na yeye na Maggie. But apart from there, I don't have anything to do with Maggie. Maggie yeye ni msee mwenye hauwezi kaa na yeye. And I promise you na maybe very soon pia nyinyi mtakuja kujionea, maybe very soon nyinyi mtakuja kuona yenyewe Maggie character zake haziwezani na watu wengi. Labda hapo mtaweza kufanya your judgment completely, but pengine for now you can blame me. Unaweza ni blame uniambie sasa, wewe King'ori, wewe ni msee wa aina gani, wewe ni hazi wa aina gani, eh? Umetupa wife yako nyumbani amekaa huko na watoto, yani na mtoi, sijui hata uwasaidii na nini, ili hadi umekuja hapa kutafuta sijui nani mapenzi na nani. No, maybe now you won't understand about me and Maggie, but maybe I assure you, maybe very soon you will understand completely the real Maggie, because you don't know the real Maggie for now, but very soon you'll know the real Maggie. So sina mengi for now, but naambia kwamba bado nawapenda, yeah, for all support that mmekuwa mki to support from kitambo, mmekuwa mkitusupport sana na Suzie kwa mambo mengi sana, na appreciate sana, na muendelee tu na huo moyo. Unajua kuna watu wengi bado wanatutakia mazuri. Hey, naweza appreciate na niseme Mungu tu aweze kuwa bless at least, msilack anything, na Mungu aendelee kuwabariki tu tu hivyo. So mi wacha niende nitafute Suzie na at least nione kama Maggie ataenda kuangalia Mathe, and from there tutajua what next. So thanks a lot for taking your time kunisikiza. Thanks kwa wale ambao wanani understand. Yeah, I appreciate. So kwa hayo, I'm your guy King'oriulemsapere, na kama kawa, kama kawaida, kama dawa, nikwambie tu tuweze kuona siku ingine. Bye bye.